Mbunge wa Jomvu Badi Twalib ameendelea kumtetea gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir kuwa anafaa kuchukua wadhifa wa naibu kiranja wa chama cha ODM. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi hundi za basari za kima cha shilingi milioni 18 kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, vyuo vya kiufundi na vile vya kadri, Badi Twalib amekashifu viongozi katika kaunti ya Mombasa ambao wanapinga Abdulswamad kurithi kiti hicho kutoka kwa mtangulizi wake aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ambaye aliteuliwa kwa waziri katika serikali ya William Ruto.
Leo hii Gavana Joho ameandika resignation letter. Ikiwa kule Kilifi kiti kimeenda kwa mtu wa Kilifi, kule Kwale kiti kimeenda kwa mtu wa Kwale, maajabu gani hiki kiti cha Mombasa Joho ikiwa anaenda kule kisirudi kwa mtu wa Mombasa? Kwa maana hiyo nasema kama alivyoonyesha ishara deputy party leader wetu ambaye tumeunga mkono si mwingine ni kijana aliyetusaidia hapa Jomvu, Abdulswamad Shariff Nassir, pigeni makofi gavana wetu wa Mombasa.
Badi aidha amempongeza Rais William Ruto kwa kumchagua aliyekuwa gavana Mombasa Ali Hassan Joho kuwa waziri wa uchumi, samawati na madini. Aidha amedokeza kuwa viongozi mbalimbali wakiwemo Babu Owino, Esther Passaris na George Aladwa wanaunga mkono Abdulswamad kuwa naibu kiranja wa ODM.
Tusiwe mahasidi wa wenzetu. Leo hutaki wenzako kupata, akipata sio watu. Kiti kiondoke Mombasa kiende mahali pengine, tofauti sisi. Fikra zisizokuwa na wakati ndio tunakuja nazo hapa. Leo nataka kusema rais kiongozi mzuri ambaye anadumisha urafiki mzuri ni yule ambaye atasimama na rafiki yake wakati wa matatizo. Na mimi nasema wakati wa hii vita nitasimama na Abdulswamad kama vile nilivyosimama na yeye wakati wa kutafuta ugavana wa mji huu wa Mombasa. Kwa hivyo nikiongea hapa naongea tofauti na utu wangu. Tusije hapa kuja kumkejeli mtu bure. Leo Aladwa ametuunga mkono, Babu Owino ametuunga mkono, Esther Passaris ametuunga mkono na wengine wametuunga mikono. Sisi hapa tunakuja kukorogana tu, roho za korosho, hutaki mwenzako apate hapo. Why?
Haya yanajiri siku moja baada ya mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi kusema kuwa gavana wa Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir hafai kuwa naibu kiranja wa chama cha ODM. Ali Vincent, Benvin TV.